Mwamba Aziz Ki kasi yake imezidi kuwa kubwa ndani ya ligi kuu bara kwenye upande wa utupiaji, ambapo kwa sasa ni namba moja akiwa amefunga jumla mabao 13 ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2023-24. Aziz Ki ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi kwenye upande wa kiungo mshambuliaji, ambapo anapenda kufunga na pia anapenda kutoa pasi za mabao, jambo ambalo linamfanya awe miongoni mwa wachezaji ghali ndani ya ligi kuu bara. Kafunga jumla ya mabao 13 na ametoa jumla ya pasi 6 ndani ya ligi kuu bara, huku mchezo wake dhidi ya Geita Gold akifunga bao pekee la ushindi lililoipa pointi 3 Yanga, ambao wao ni vinara wa ligi kuu bara wakiwa wana pointi 52 baada ya kucheza mechi 19 ndani ya ligi kuu bara. Ikumbukwe kwamba bao hilo alilifunga kwa kutumia pasi ya Augustine Okrah, Okra Magic, mwamba kabisa ambaye ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga. Amejiunga na Yanga akiwa kwenye dirisha dogo la usajili, hivyo dirisha dogo la usajili limeanza kujibu akitoa pasi kwenye mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa, na mwisho Yanga ikakomba pointi 3 mazima kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Geita Gold hawajawa na bahati na Aziz Ki kwa sababu hata mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa CCM Kirumba walipoteza kwa kufungwa mabao 3-0, huku Aziz Ki naye pia kwenye mchezo huo alifunga bao moja. Bao jingine lilifungwa na Pacome Zouzoah na Maxi Nzengeli ambaye huyu mwamba naye pia alikuwa kwenye kikosi kilichocheza dhidi ya Geita Gold katika mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Aziz Ki ameweka wazi kuwa kwa sasa hafikirii suala la tuzo, bali anachofikiria ni kuona kwamba timu hiyo inashinda katika mechi zake ili kuweza kutwaa taji la ligi kuu bara. Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.